Taarifa ile ambayo mama mkwe alinipa akijua ni taarifa nzuri kwangu ilinifanya mwili wangu wote ukaishiwa nguvu. Ujauzito wa mwezi mmoja wakati mimi simjui mke wangu kwa miezi miwili na nusu. Mwili wangu ukawa unatetemeka, nikawa nahisi jasho kwa hasira. Mama mkwe akaniuliza, vipi, upo sawa? Nikamwambia nipo sawa mama, hali ya mke wangu tu ndiyo inanitia mashaka. Mama mkwe akaniambia, baba usijali, hili litapita, tena litapita bila tatizo lolote. Nikamwambia sawa mama. Basi tukawa tumekaa mule chumbani kwa mgonjwa, wote tupo kimya. Nikawa namwangalia mke wangu huku najiuliza atakuwa ametembea na nani aliyempa huo ujauzito. Nikajiuliza maswali mengi sana yasiyo na majibu. Nikajiambia sasa kuna haja ya kuanza rasmi kufuatilia ni nani atakuwa baba wa huyo mtoto, na kwa vyovyote huyo ndiye ambaye mke wangu alikuwa ananicheat naye. Nikainua simu ya mke wangu, nikatoa lock, nikasema ngoja nianze kuchat na mzee Kiswaga Msanga. Nikamtumia message mzee Kiswaga Msanga, nikamwambia mume wangu amejua kila kitu na amejua kuhusu wewe pia. Nikaituma ile message. Baada ya dakika chache simu ya mke wangu ikaita. Kuangalia ni mzee Kiswaga Msanga anapiga. Nikaikata, nikamtumia message, nikamwambia siwezi kupokea, nipo naye hapa, tuma message. Baada ya dakika chache mzee Kiswaga akatuma message. Message ilikuwa inasomeka, uzembe ni wako, nilikwambia tuma pesa tumalizie dawa kabla mumeo hajazinduka, hukunielewa, lakini usijali, tunaweza zuia asikusumbue hata kama amejua. Nikamwandikia hatosumbua kwenye nini na nini, kisha nikatuma. Kabla mzee Kiswaga Msanga hajajibu, mlango ukafunguliwa, akaingia daktari Dr. Lord. Alipoingia akasalimia, kisha akaniambia, kaka, mgonjwa leo usiku ndio ataanza rasmi dozi kwa ajili ya matibabu yake ya kutibu vile vimishipa vidogo vilivyopasuka. Tulimfanyia baadhi ya vipimo na majibu yanaonyesha hana shida, hana shida nyingine yoyote zaidi ya hii aliyonayo. Tulimpima figo zipo sawa, maini yapo sawa, mapafu, kibofu pamoja na kizazi vyote vipo sawa, hana shida kabisa. Kwa hiyo acha tuanze matibabu leo. Kikubwa ni kumwombea, tumwombee kwa Mungu akae sawa. Mama mkwe akamuuliza daktari, hakuna kipimo kingine mlichofanya zaidi ya hivi ulivyotaja? Daktari akakaa kimya kidogo, kisha akasema hakuna. Kabla hajaendelea kusema chochote wala mama mkwe hajauliza chochote, nikamwahi daktari, nikamshika mkono, nikamwambia samahani na kuomba nje tuzungumze kidogo. Nikamtoa daktari nje ya kile chumba cha mgonjwa. Sikutaka mama mkwe amuulize kuhusu kipimo cha ujauzito. Nilipotoka nje na daktari, nikamwambia naomba taarifa zote kuhusu mgonjwa nipewe mimi tu na sio kila mtu. Hawa wengine ni wanawake, kuna mambo hawatoweza kuhimili. Sawa? Daktari akaniambia sawa. Nikamuuliza kuna taarifa nyingine yoyote nje ya ile uliyotueleza ndani? Daktari akaniambia hakuna. Nikamwambia sawa. Daktari akaondoka. Nikashusha pumzi kwa kuchoka. Nikaanza kujiuliza kwa nini daktari ametoa majibu ya vipimo vyote lakini hajatoa ya ujauzito. Anaficha nini na kwa nini afiche? Nikajiambia yote haya yanahitaji kufuatiliwa ili niweze kujua ukweli ni upi. Nikachukua simu ya mke wangu, nikatoa lock kuangalia, nikakuta kuna message ya mzee Kiswaga Msanga. Nikaifungua na kuisoma. Ilikuwa ni message inayosomeka, hatokusumbua kwenye vyote unavyomficha, hatokusumbua kuhusu wanaume zako wote wawili, hatokusumbua kuhusu ujauzito ulionao, na kama utataka tumfunge kabisa, tufanye dawa kubwa kama tuliyoifanya mwanzo kabisa wakati tunafahamiana. Baada ya kuisoma message ile, nikajiuliza dawa kubwa iliyofanywa ilikuwa ni dawa gani? Nikamwandikia message mzee Kiswaga Msanga kumuuliza dawa kubwa ipi, tumefanya dawa nyingi, Baada ya dakika chache, mzee Kiswaga Msanga akajibu ile message, akajibu kwa message inayosomeka ya mimi kufanya tendo la ndoa na wewe kama tulivyofanya mwanzo.
MwambaFix.